Na mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 14 anaendelea kupata nafuu nyumbani kwao katika kijiji cha Kipsaina, kaunti ya Elgeyo Marakwet kule, baada ya kunywa sumu kwa sababu ya kukosa kujiunga na shule ya upili. Mwanafunzi huyo kwa jina la Winnie Jebiwot anadaiwa kuchukua hatua hiyo wakati wazazi wake waliposhindwa kumudu gharama ya mahitaji ya kujiunga na shule ya upili ya Turesia. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baada ya kupata 207 katika mtihani wa KCPE mwaka 2020, Winnie Jebiwot alijua fika kwamba angejiunga na shule ya upili ya Turesia baada ya kupata barua ya ualishi kujiunga shuleni humo. Ila alionekana kukeketwa maini alipoambiwa na wazazi wake kwamba hawana uwezo wa kumlipia karo. Hapo aliamua kuchukua hatua nyingine, hatua ya kunywa sumu ili fadhaa na mahangaiko ya dunia yamwondokee.
Ana tip vile iko ilikuwa ya 20 mils, nikaona ameanywa 15 mils, nikaona amebaki tano tu.
Alikunywa mpaka akabaki kidogo.
Mlimpata tu hapa amekaa chini ama alikuwa
Alikuja kutoka huko chini escarpment. Nikavukusha yeye mpaka hapo.
Baadaye alifikishwa katika hospitali ya Chepkorio kwa dharura ambapo alipata matibabu yaliyookoa maisha yake.
Amepelekwa kwa hospital ya Pwani. Baadaye yeye akarudi nyumbani, amekuwa amepona kidogo.
Unaona hata mahali anaishi, ana mahali pa kusomea. So that is part of the challenges that the girl faced.
The friends also, the group of the age wale wameenda secondary school. She feels frustrated and she needs assistance.
Kwa sasa amesalia na fundo machungu moyoni mwake.
Nikaitwa Turesia Day School, karo ikapotea.
Sina uwezo, nimesomesha watoto wengine mpaka sina chochote na hajapata kazi. Sasa mwenye anaye uwezo anisaidie.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.